Hapa ni this is one of the hotel. Hiyo ni moja ya hoteli zetu, na ukiangalia huko tuko na zingine, tuko na about 14 hoteli. Alafu mahali ukiangalia hatuna nafasi hapa ya kutosha, tumewakubalia huko nje hapo, kila mtu azaweka meza yake. That area is common ya mtu yote ako na hoteli hapa, azaweka vitu yake hapo, angojea wateja wake. Ukiangalia hii sasa, unaona huyu ni kama amemaliza, amebakisha kuweka vioo ama ile kitu ataweka.
Okay. Na hii ni hoteli pia?
Hii ni hoteli, hata hii ni hoteli hapa tuko.
Okay.
Hii ni hoteli.
Kwa hivyo hoteli kila mtu ako na pahali pa.
Hapa ametengenezwa mpaka wameweka nini mahali ya kutumia stima.
Okay.
Manake hapa tukubali kuni na nini ziingie hapa. Na maji wako nao. Unaona?
Ah.
Kila maji iko hapo.
Maji wanalipa namna gani?
Maji hatujakuwa na mpangilio, nini huwa tumekubaliwa, unajua bado ndio sasa tunaanza kuingia, lakini tutakuwa advice.
Okay. Okay. Okay.
Mimi naitwa Susan Duta, tuko katika hii soko ya Karandini na tunashukuru Mungu maanake biashara iko poa, tunaendelea vizuri. Najua Mungu atatusaidia, tutaendelea vizuri zaidi.
Okay. Umefanya kazi ya soko miaka ngapi wewe?
Kupika chakula hapa ama na kwingine?
Na kwingine?
Nilikuwa hii soko ya kitambo kabla ya kubomolewe, nilikuwa pande ile na nilikuwa pande ile. Sasa tuko kitambo kulikuwa kuzuri zaidi, pale tulikuwa kwenye vibanda. Sasa unajua soko ni mpya, lakini hapa na kule hatuwezi fananisha. Kule kulikuwa hakuna kazi, hapa kuna kazi.
Hapa unauza nini wewe?
Nauza kuku, miguu ya kuku, vichwa, maini na kuku zenyewe.
Miguu ya kuku unauzaje?
Mguu moja nauza shilingi 5, zikiwa mbili nauza 10.
Hebu nione ni kiasi gani hiyo.
Niko na hii ndio miguu.
Aha. Aha.
Hii ndio miguu ya kuku.
So kama hiyo ni shilingi 10 hizo mbili.
Hii ni 10 mbili.
Okay.
Hii kichwa ni shilingi 20.
Mhm. Okay.
Alafu kuna kuku.
Okay.
Kuku ndio hii. Hii ni 100.
Mhm.
Na hii ni 80.
Okay.
Inaitwa katakata.
Mhm. Okay.
Na kuna maini. Yeah.
Maini mnauzaje?
Na ugali inakuja 60.
60 bob, eh? Okay.
Hii kichwa sijapika.
Mm? Mhm.
Nikipika nitapika viazi ndio hizi.
Mhm.
Nikikaranga viazi nitaweka vichwa hapa, viazi hapa ndani.
Mhm.
Alafu nitaifunga.
Ndani ya kichwa ya kuku. Mhm.
Nitachemsha. Inaitwa dondero
Okay. Ndondero ya kichwa ya kuku.
ya kuku.
Na sasa hii mnauza pesa ngapi?
Hiyo nauzaga 30 bob.
Wow.
Na tuko na
Maini hapa inakuwaga mzuri sana.
Okay.
Kama sasa hii nimeshiba, unaona hata tumbo vile iko.
Aha. Ni kwa nini unakuja kwa hii soko?
Hii soko usafi iko tena, yani kila kitu hapa iko sawa.
Okay.
Chakula ni tamu nini.
Wewe ni mfanyabiashara hapa ama?
Mimi nafanya transport.
Okay. Kwa hivyo kila wakati wa lunch lazima ukuje hapa.
Lazima nikuje hapa
Okay. Kwa hivyo hii soko inasaidia.
sana sana. Hii hata hoteli nyingine hapa tuliwachanga tunakujaga hapa.
Okay. Unaitwa nani?
Ni usafi. Inaitwa Njoroge Ezekiel.
Asante.
Sisi wakati tulitoka hapa, tulihamishwa hapa tukatengenezwa temporary market huko kwa Kanjo training. Na wakati tulienda huko, tukihamishwa hapa tulitoka tukiwa watu 204. Sababu iko wengine walikuwa tu wamekodesha, na wote tuliwa consider ya kwamba hata hao wapate nini mahali ya kufanyia kazi. However, ilikuwa ni open market. Tuliomba sababu wengine tuko na vitu bidhaa iko ambaye imetofautiana ingine, tukaona ingine iwezi kufanyia kazi mahali iko haijafungwa. Tulikubaliwa, tuliomba tukakubaliwa tujenge lockable stores, ambaye hizo lockable stores tuliambiwa tutakubaliwa kujenga mradi Tuwe na design moja, sababu hataki madoadoa, wengine waje na hii na hii, haitakuwa ikionekana mzuri, na hivyo tulikubaliwa. Leo sababu hii, wakati watu wote hawajaweza kuingia, tumeingia wachache wachache, sababu watu hawana pesa ya kujenga hizo stores na wanataka kufunga kuweka mahali vile wataweza fungia vitu yao. Hii soko ina accommodate watu about 214.
Okay.
214.
Ni wale wale walikuwa hapa hapo mbeleni.
Wale walikuwa hapa, wale waliongezeka ni kidogo sana, manake walikuwa tulitoka hapa tukiwa 204. Iko na ghorofa mbili na tuko na parking ya juu
Okay, na ghorofa mbili. Okay. Okay. Hii parking tuko hapa, tuko kwa parking, eh?
hapa. Tuko kwa parking, tuseme iko na ghorofa moja na parking moja.
Ghorofa moja na parking moja.
Hii ya.
Na hii parking inabeba gari ngapi?
Hapa tunaona inaweza beba zaidi ya gari 30. Sasa mahali tuko sasa, tuko first floor. Na ukiangalia upande hii kidogo unaweza ona kwa zile stalls ambaye zimeisha, zile tunatengeneza zikiwa ambaye ni lockable stores, na hiyo ndio tulikuwa tumeomba tukubaliwe, na sasa sisi tunafuata kulingana na vile wataalamu walikubalia. Mtu anatengeneza na gharama yake, na ndio tunasema hatuwezi kuharakisha watu ate wajenga waingie, sababu hatuna pesa ya kuwajengea.
Okay.
Kwa hivyo kila mtu anajisimamia gharama yake. However, mimi kama chairman nilikuwa na mpangilio, nikaona hii ukuta watu watatu wanashare ukuta moja. Kiangalia kama ile iko hii, mimi nikijenga na huyu ajenge na ule nyuma ajenge, hiyo inaisha hivyo, na akiweka vioo. Kwa hivyo mwenye kujenga ule mmeshikana pande ya kulia, hata mtagawanya hiyo gharama. Hiyo ndio kitu tumepitisha na tukasikizana. Huyu mwingine akiwa pande hii naye atarudisha, huyu wa nyuma naye atarudisha. Kwa hivyo ukuta hizo tatu inakuwa shared by about, na ina cost about 80,000.
Okay. 80,000 kujenga kama hii ni 80,000 shillings.
Hiyo kakitu, yeah, it's about 80,000.
Okay. Kwa hivyo sio pesa kidogo.
Si pesa kidogo, lakini sasa ukidivide by three people unaona iko nini, iko bado iko chini.
Gharama inapungua.
Na ile sababu iwe inakuwa kali kidogo ni sababu ya hii rolling door hii. Tuna recommend ile milango iwe ni ya kuvuta juu, ile ya kuteremka chini, manake hakuna nafasi ya kuifungua kando.
Okay.
Sasa kwa hivyo hiyo ndio ilipitishwa ya kwamba tutumie hiyo milango, na hiyo milango inagharimu moja, inagharimu about 15,000 moja.
Okay. Okay. Ni biashara gani zitakuwa hapa ama zote ni mchanganyiko?
Ile kitu ilifanya hapa wakati tukiwa kuifanyia allocation, hakuna hatukupiga kura na allocation. Tulipiga kura tu, tulipigishwa kura mahali wewe utashikia ndio utaenda hapo. Na hiyo swali niliuliza, tutajiorganize tukishamaliza kujenga, mtu asaona hii na hii, uone mahali unafanyia, uone mnaongea na mwingine, sababu tuko na kamiti yetu hapa na tunaendelea kulingana na vile
Unabadilisha. Mambo inaendelea.
nini members wanataka.
Na kwa nini msibadilishe saa hizi kabla watu wajenge ndio?
Hatutaweza sababu kama ninakwambia hatukupangwa na allocation. There is no allocation zone ambayo walikuwa na mpangilio yake. Sisi tuliambiwa tutakuwa tukilipa soko kwa kila mtu atakuwa akilipa store yake, lakini mpaka wa leo hatujajulishwa ni pesa ngapi, lakini tuliambiwa tutakuwa tukilipa na madhi kama ni rent. So, kwa kila stores tumeweka token, tumewekewa token ya kila mtu ili awe akitumia stima yake. Utakuwa ukinunulia nini token yako.
Sijui kama mmeweza kupatia vijana nafasi ya kufanya biashara hapa ndani.
Tumewapatia manake hata hii soko ya zamani tuko na vijana, tuko na wachana ambaye ni wa miaka 20, 25, miaka 10 na kitu, tuko nao hapa wote, tuko pamoja. Na sisi wengine ni tuko wazazi na tuko na hao watu hiyo malika kidogo hao ya vijana wale ambaye tulikuwa nao tukiendelea na kazi waliacha biashara kitambo.
Okay. Kwa hivyo soko iko balance vizuri kabisa.
Ya, iko balance, iko balance, iko na kila mtu.
Kila mtu yuko hapo.
Naitwa Wambui, Esther Wambui. Mi nafurahia kukua hapa Karandini juu tumejengewa, tukapewa kila kitu, kila kitu iko sawa na tumefungua biashara na biashara sasa inaendelea vizuri, isipokuwa watu wajaingia kwa hii soko, lakini tunangojea tu waingie, wakiingia itakuwa sawa.
Sasa hapa ndio main entrance yetu ya kuletea ya kuingililia magari, na ile ni ramp ambayo ya kwenda juu kwa parking.
Okay.
Hii ni ofisi yetu hapa kwa mlango, na ile ni borehole iko hapo, na mita za stima ziko hapo za hizi nyumba zote, manake ziko na mita.
Kwa hivyo hiyo borehole imemalizika na maji inatoka.
Maji inatoka ndio tunatumia hapo.
Okay.
Ndio tunaendelea naye.
Na hii geti imesema hamtumii saizi juu ya barabara na
Hatumizi saa hii hatuna exit, hakuna mahali ya kuingilia.
Okay.
Sababu iko na takataka, unaona hata wanajaribu kuondoa, lakini inatakiwa kuja ifanywe grading.
Okay.
Yeah.
Na ile takataka inatokanga wapi?
Hii inatoka tu kwa watu, unajua wakiona mahali pamewachwa hivi ndio hivyo, lakini wakiweka barabara ikiwa mzuri, hauwezi kuona kitu kama hiyo tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo inaleta hata picha mbaya kwa soko.
Inaleta picha mbaya sana. Yeah.
Na mmejaribu kuzungumza na wafanyabiashara pale?
Tumejaribu sana, tumeongea na wenye husika, lakini wamekuwa wakituahidi kila siku. Wanatuambia itaangaliwa haraka, itakuja ifanywe grading.
Okay. Na kwa nini taka inamwagwa pale?
Na hivyo na hii ni kulema tu kwa watu. Ni unajua hata ule mtu anamwaga umuoni, lakini ikishakuwa mahali ikiwa safi hakuna mtu anaweza mwaga.
Okay.